Rasmi, hapa kwetu Mbeya tuna jambo kubwa la kuhakikisha tunapata mgombea sahihi ndani ya Chama cha Mapinduzi, na hasa kwenye jimbo hili ambalo ni la mfano mkubwa sana. Lakini kwa miaka mingi hatujui tunateleza wapi, na mimi Mheshimiwa mgeni rasmi sijapata muda wa kujiuliza tulifeli wapi, kwa sababu kwanza sikuwepo. Nimejizatiti sana kujua kwa hapa tulipo tunaendaje mbele. Sitaki sana kurudi nyuma kwenye historia, lakini kuna baadhi ya watu wameanza kuongea yafuatayo. Mimi ninasikia fununu, kwa kuwa mimi ni mtu pia wa serikali, ninasikia moja ya wanaotaka kutia nia ya kugombea, kuna mtu anaitwa Tulia Ackson. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipo kuorodhesha ninaowasikia. CCM oye! Nipo kuorodhesha kwa ninaowasikia. Nimesikia Mwakipesile anataka pia kugombea. Nimesikia Bwana Ndele Mwaselela anataka kugombea. Nimesikia kuna mtu anaitwa Kajuna anataka kugombea. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama hapa kusema fununu. Fununu ya kwanza inasema hivi kwamba sisi jimbo la Mbeya mjini hatujawahi kuongozwa na mwanamke. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba mnisikize vizuri kidogo. Wanaosema haya ni wana CCM. Sasa mimi Mheshimiwa mgeni rasmi nikawa nasema kama hatujawahi ongozwa na mwanamke, nafikiri katika ile hali ya usawa na mabadilishano ya vijiti, kumbe sasa tumwachie mwanamke yule. CCM oye! Lakini pia ndugu mgeni rasmi, wanaume pia wengine wote nao wanaruhusiwa kugombea, kwa sababu moja ya kanuni ambazo nazihutubia kila siku, Chama cha Mapinduzi hakiangalii mwanamke wala mwanaume. Lakini ndugu mgeni rasmi, naomba mnisikilize kidogo. Naomba tumpe message mgeni rasmi ili atusaidie. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, kumekuwa pia kuna maneno wengine wakijiapiza kwamba wasiponipa mimi basi nitachangia nguvu yangu upande wa pili ili uweze huyu tutakayepata ashindwe.
Lakini nina hamu na shauku kubwa ya wote wapigiwe kura ili myathibitishe maneno yangu. Ndugu mgeni rasmi, kwa nini huwa tunashindwa? Nimesema sihangaiki sana kwenda huko, lakini maneno yanayozungumzwa sasa ni yale ya kuona mmoja anafaa au mwingine hafai. Lakini nataka niwaambieni hawa wanaotaka kutia nia tuwafananishe na mabasi yanayotoka Dar es Salaam kwenda Mbeya. Kuna basi jingine katika hawa lina horsepower kubwa. Kuna basi jingine lina injini ndogo. Kuna basi jingine limejaa uongo, ufitini na mambo mengine. Hebu katika nao sema sema, jifanye ndio mabasi yanatoka Dar es Salaam. Basi gani litawahi kufika? Basi gani litawahi kufika? Ndugu mgeni rasmi, kwenye haya majimbo ambayo vyama vya upinzani vimeyachukua kwa muda mrefu, huwa kuna ushamba wa kila mtu kudhani anafaa kuwa kiongozi. Na wanaosema hivyo, wanaosema sijui mwanamke hawezi kufaa, wanaosema sijui kitu gani, Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa ni bado ni wajinga sana. Mimi nasema hivi, ifike wakati na mimi mkuu wa mkoa mnipe usingizi. Mkifanya vitu kwa amani, mimi sina haja ya kuja majukwani huku. Mimi kazi yangu ni kuhubiri amani. Kama nyinyi mtaendelea kuwapata watu wenye amani. Wapo watu huwa wanasema kwa nini nashabikia CCM? Mheshimiwa mgeni rasmi, nilisema hivi, wakati nateuliwa kiimani nilikuwa na imani nyingi, kichama nilikuwa ni CCM, na nilipoteuliwa sikuambiwa niache imani hiyo, lakini kwenye ushangiliaji wa mipira kiimani nilikuwa Yanga, wala sikuambiwa niache imani hiyo. Lakini pia huwa nawaambia wenzangu, hata kwenye kupenda wanawake